Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga amzungumzia Ali Shabani Kamwe, mmoja kati ya watu of course wanaofanya vizuri sana katika idara yake pale ya habari ya klabu ya Yanga, na hapa leo atatujuza mawili matatu kuhusiana na hatima ya baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wameonyesha kiwango kizuri sana msimu huu, na of course hatima yake nini, na of course hatima zao wachezaji nini ziko wapi ndani ya klabu ya Yanga, na of course mpango wa klabu ya Yanga pia kuelekea msimu ujao ukoje. Mawili matatu ambayo yamezungumzwa hapa. Kwanza kabisa ameanza kwa kuwatoa wasiwasi mashabiki wapenzi na wale of course supporters wote wa Yanga ambao wamekuwa wakisupport timu hiyo katika nyakati nzuri na nyakati mbovu ama nyakati mbaya. Amesema kwamba waondoe wasiwasi, Young Africans iko katika project nzuri, mradi ni mzuri na unaendelea vizuri, na of course mpango wa Young Africans ni kuhakikisha mashabiki wanapata furaha katika soka hili la Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Na hali kadhalika pia Ali Shabani Kamwe akaelezea namna ambavyo wamejiandaa ama wanaendelea kujiandaa ili kuweza kuikabili Mamelodi Sundowns katika hatua hiyo ya robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mechi zitapigwa mbili, mechi moja itapigwa Dar es Salaam na mechi nyingine itapigwa pale Pretoria Loftus nchini South Africa ama Afrika Kusini. Of course zitakuwa ni mechi mbili na of course zitakuwa ni mechi za maamuzi kwa namna moja ama nyingine. Na target ya Young Africans pia leo ameizungumza hapa Ali Shabani Kamwe, nini hasa ambacho anafikiria na target yao kubwa ni nini katika msimu wa 2023 2024, nini hasa ambacho anakitaka na wamefikia wapi, malengo yao yaliyofanikiwa ni yapi, na of course target yao pia ya mwakani iko vipi. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo, endelea kubaki hapa, nitakwenda kukujuza mengi ambayo ameyazungumza Ali Shabani Kamwe alipokuwa anafanya interview na kituo hiki pendwa cha habari hapa nchini. Na moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia pia ni kuhusiana na mustakabali wa nyota Pacome Zouzoua. Huyo ni nyota wa Ivory Coast, moja kati ya nyota ambao of course wameonyesha kiwango kikubwa, na ninaweza kuzungumzia ni the top performant player in NBC Premier League and CAF Champions League so far, na iko ndicho kitu ambacho kimethibitishwa, ni kitu ambacho pia hakihitaji maelezo mengi sana. Lakini pia Ali Shabani Kamwe ametanabaisha juu ya mustakabali wa Djigui Diarra. Huyu ni golikipa wa kikosi kile cha Mali, lakini pia na timu ya Young Africans target yake, na of course mara baada ya kiwango kizuri kukionyesha pale nchini Ivory Coast katika michuano ya AFCON, nini hasa hatima ya mchezaji huyo ndani ya klabu ya Yanga msimu ujao? Hapa Ali Shabani Kamwe yeye amedadavua na kuelezea kila kitu bila hata kutumia aina yoyote ile ya tamasari za semi. Hapa hayajatumika mafumbo, hapa hayajatumika of course namna mubalaga wala namna gani. Hapa ameongea kama ambavyo alitakiwa kuongea, na of course ni sentence ambazo zimeeleweka vizuri sana. Mtazamaji wa Ochu TV, ni kutoe wasiwasi ya kwamba kila kitu kitakwenda sawa ndani ya kituo chako kipendo cha kimichezo uweze.